Hii ni kwa washikaji zangu wote wale wapenda burudani, au sio? Mimi ukiniuliza kitu gani ambacho kina trend kwa upande wa burudani sasa hivi, nitakwambia kati ya matukio yanayo trend kwa upande wa burudani leo hii ni tuzo za Grammy Awards za mwaka 2017. Licha ya mastaa wengi kutajwa kuwania tuzo hizo kwenye vipengele mbalimbali, kwa upande wa Afrika macho yetu yote yalikuwa kwa Wizkid. Wizkid ambaye kwa mara ya kwanza alipata fursa ya kutajwa kuwa miongoni mwa wasanii watakaowania tuzo hizo pamoja na rapper Drake. Hii ni kutokana na mchango wake aliotoa kwenye ngoma ya One Dance. One Dance pia ni wimbo ambao uliandikwa kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa Wizkid mwenyewe na ni moja ya nyimbo zilizo trend sana kwenye playlist za music duniani ikiwemo Billboard Music Chart ya Marekani, na pia ni wimbo uliosikilizwa zaidi ya mara bilioni 1 kwenye mtandao wa Spotify. Ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo zilizokuwa zinawania tuzo ya Grammy usiku wa jana kwenye kipengele cha The Best Song of the Year, lakini wawili hao Wizkid na Drake hawakufanikiwa kubeba. Baada ya hapo mwanadada Adele kama aliwapindua fulani hivi akaichukua ta. Adele kama amechukua hiyo awards au akawa amechukua hiyo tuzo ambayo ilikuwa inawaniwa na Wizkid pamoja na Drake, akawa amechukua Adele kupitia wimbo wake wa Hello. Adele usiku wa tuzo za Grammy, kama Adele amewakimbiza hivi, Adele amekimbiza sana, Adele amezidi kung'ara kwenye tuzo za Grammy. Februari 12 mwaka 2017 ulikuwa ni usiku wa kipekee kwa wasanii wa Marekani na duniani kwa ujumla. Tuzo 59 za Grammy mwaka 2017 zilishika headline kwenye sekta nzima ya burudani, kina nini, kina nini, ma Instagram manini, kila mtu alikuwa anaangalia Grammy jana, kila mtu alikuwa anataka aone nani anachukua Grammy. Watu wengi wa Afrika walikuwa wameweka macho yao makubwa sana kwa Wizkid, ilikuwa ni burudani kama Wizkid angekuwa amerudi na tuzo ya Grammy. Mwimbaji wa single wa Hello Adele alibuka kinara usiku huo akaondoka na jumla ya tuzo 5. Bana Adele kama amewanyoosha hivi pap, ngoma akabeba zote 5. Tuzo mojawapo ikiwemo ya album bora ya Adele ilikuwa inaitwa 25, wimbo bora wa Adele Hello, huku albamu yake ya kwanza ya 2012 ilikuwa inaitwa 21, ikipokea tuzo 3 za heshima. Sema nini? Kwa upande mwingine namuongelea Beyonce. Mwanadada Beyonce hapa juzi kati alimake headline na kwa kuposti picha zake akiwa mjamzito. Beyonce ameposti picha akiwa mjamzito na kuandika kwamba anategemea yeye na mume wake Jay-Z Jigga kupata watoto wawili mapacha. Beyonce kwa upande mwingine alifanikiwa kubeba tuzo 2.